Utukufu tena. Mpe Yesu utukufu wakati ukikaa. Haleluya. Amen. Naweza kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Sacrifice of praise. Mungu akubariki kwa kuwepo na Mungu awawezeshe pia na wape neema ya kuendelea kuwepo. Naamini mkono wa Mungu utakuwa pamoja na nyie kukutana na mahitaji yenu, na ninaamini kabisa kwamba kila ambaye yuko hapa siku hii ya leo na siku ya kwanza ya mfungo wetu wa siku 41, Mungu wangu atakutana na haja ya moyo wako. Bwana asifiwe sana. Nina mategemeo yangu kwamba kila aliyeko kwenye wingu hili, kila aliyeko kwenye anga hili, mkono wenye nguvu wa Mungu utakuwa juu yake ili kumsaidia, ili kumpigania, ili kumlinda, ili kumhifadhi, ili kumtetea. Haleluya, haleluya, haleluya. Haya ndiyo matumaini yangu kwamba baada ya siku 41, sio tu baada ya siku 41, ndani ya siku 41 Bwana atafanya jambo kubwa kwenye maisha yako. Ndani ya siku 41, ndani ya siku 41, sio baada ya siku 41, tukiwa kwenye uwepo wa Bwana, ndani ya siku 41 kuna mtu Bwana atamtendea jambo la ajabu. Kuna mtu Bwana atamtendea mambo ya ajabu. Kuna mtu Bwana atafanya kitu kwenye maisha yake. Bwana asifiwe sana. Karibu sana kwenye ibada ya mfungo siku ya kwanza. Na siku ya kwanza leo ni tarehe 3 na ni siku yetu ya kwanza ya kufunga ndani ya siku 41. Mwaka jana nilikuambia tulikuwa tuna mifungo ya siku 7 na tulikuwa tunashiriki hapa kila mwezi, tulikuwa tunashiriki mifungo ya siku 7 hapa, na pia kuna wakati tulikuwa tunakuwa na mifungo ya masaa 8, maana yake kuanzia saa 12 mpaka saa 8 tunakutana kwenye ibada za mchana. Na kwenye mwaka jana Mungu alitenda mambo makubwa sana kwenye mifungo ile. Mungu alitenda mambo makubwa sana kwenye ibada zetu. Yani kila ambaye alikuwa kwenye madhabahu hii na alikuwa amejiconnect na wingu la kiungu la kimbingu lililoko kwenye madhabahu hii alipokea yale ambayo alikuwa anayahitaji. Na tuliona watu wakishuhudia yale ambayo Mungu aliwatendea. Kila mfungo Mungu alikuwa anawatendea, na shuhuda zinaendelea na shuhuda zilikuwa zinatolewa. Ishara au matokeo ya kwamba Mungu anawatendea watu mambo ni pale watakaporudi kushuhudia, watakaporudi kusema. Hiyo ndio ishara kwamba kwenye hiyo madhabahu Mungu yupo na anatenda. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ishara ya kwamba Mungu yupo kwenye madhabahu ni kwamba watu watakuwa wanakiri ukuu wa Mungu, watu watakuwa wanasema yale Mungu amewatendea. Na hiyo ndio ishara kwamba Mungu yupo kwenye hiyo madhabahu. Hakuna kitu kingine ambacho kinaonyesha Mungu yuko mahali kama watu wa mahali hapo hawana shuhuda, kama watu wa mahali hapo hawana kitu ambacho Mungu amewatendea, kama watu wa mahali hapo maisha yao hayajabadilika. So kama maisha ya watu hao hayajabadilika, ni ishara tosha kwamba Mungu hayuko hapo. Mungu anapokuwa mahali huwa anawatendea watu jambo la kushuhudia. Bwana asifiwe sana. Na hayo yalikuwa ni yale ambayo Mungu aliyatenda mwaka jana, lakini Mungu wangu ananiambia kwenye kitabu cha Hagai kwamba yeye ni Mungu wa utukufu. Anasema siku hizo za mwisho nyumba hii itakuwa na utukufu mkubwa kuliko ule wa mwanzo. Utukufu wa Mungu utakuwa mkubwa kuliko ule utukufu wa kwanza. Kwa hiyo yale Mungu aliyokutendea mwaka jana, mwaka huu Mungu atayatenda zaidi. Mungu atafanya zaidi. Mungu atafanya zaidi. Mungu atakutendea zaidi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa agizo la kuihubiri Injili katika ulimwengu wote, na hilo ndilo agizo kuu, na kila aliyeokoka na kumwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana ni lazima ajue kabisa kwamba anatembea ndani ya agizo la Mathayo 28:19 na 20.
Kwamba enendeni duniani wote, sio nusu ya dunia, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa. Mataifa ni wale ambao hawajaokoka. Mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, yaani maana yake kuwa wanafunzi wa Yesu, mkiwafundisha yote niliyowafundisha, na kila atakayeamini na kubatizwa huyo atakuwa ameshaokoka. Na hilo ndilo agizo ambalo tunatembea nalo. Sasa kama ni agizo tunalotembea nalo, kuna wakati mwingine hata unaweza ukamhubiria mtu injili akaona kama ni story unamletea, akaona kama ni vitu vigumu unamletea, yani ni vitu ambavyo havielewi. Unapambana kumhubiria, kumfundisha, kumwambia habari za Yesu, alafu anakuwa na mioyo migumu kama ile ya Farao. Dunia hii kuna watu wenye mioyo migumu kama ya Farao. Hata Mtume Paulo naye alikuwa na mioyo migumu. Nisikilize, alikuwa na moyo mgumu kweli kweli. Njiani alikuwa Dameski akienda kulitesa kanisa, lakini kilichomkuta njiani kilisababisha maisha ya Paulo yakabadilika. Na ndio maana leo ni mwandishi wa vitabu vingi kwenye Agano Jipya kuliko mwandishi mwingine yeyote, kuliko mtume mwingine yeyote. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu alikutana na uwepo, alikutana na nguvu. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine naweza nikakutana na mtu nikamwambia habari za wokovu, kuongea naye vizuri sana, kumwambia Yesu alisha kusamehe dhambi zako ni kukiri tu, akaanza akaona ni bla bla, akaanza kusema unanipotezea muda, wala asikusikilizi. Na watu wengine na wakutaga hata huko mtaani wanahubiri, lakini watu wanawacheka, wengine tena wanawatukana. Ili kuepukana na hayo na kejeli, Mungu anatakiwa kufanya ishara, anatakiwa kufanya miujiza, alafu wale wenye mioyo migumu hawawezi kupinga, wataokoka tu wenyewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ili watu waokoke na wamjue Yesu kwa wingi, Yesu anatakiwa afanye zile ishara ambazo alisema kwenye Biblia. Maajabu, ishara, miujiza inatakiwa sana kwenye kanisa la sasa. Na mtu anayepinga miujiza anapingana na Biblia. Mtu anayepinga ishara anapingana na neno la Mungu. Kwa sababu Biblia inasema mkiniamini mimi mtafanya makubwa kuliko haya niliyoyafanya. Huyo ndio Yesu anasema, sio Akyoo. Yesu anasema mkiniamini mimi mtafanya makubwa. Ni kwa nini Yesu anasema hivyo? Ni kwa sababu wale wanafunzi walishindwa kufanya ishara. Yule mtu akarudi akamwambia, Mwalimu, tumekuletea kijana, tumemletea wanafunzi wako kijana wangu aliyekuwa na pepo la kifafa na wameshindwa kumponya wanafunzi wako. Yesu alipomponya, alipomfungua, akaanza kuwageukia wale wanafunzi, akawakemea kwa sababu ya imani yao. Lakini wakati mwingine akasema, haya yote yatafanyika mkiniamini, na kama mtakuwa tu na imani kidogo kama punje ya haradali, mtauambia mlima huu ng'oka ukatupe kule. Unapookoka kuna nguvu nyuma yako inakusababisha kufanya ishara na miujiza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Jana niliona wala hakuna aliyesimama kwenye madhabahu. Unajua, ndio maana ninampenda Yesu. Ndio maana nataka afanye miujiza, afungue watu sana, aponye watu sana, aweke watu huru sana, kwa sababu Mungu hajawahi kulifia kanisa lilegevu legevu, linaloonewa na mapepo, linaloonewa na magonjwa, linaloonewa na mavitu ya ajabu ajabu. Yesu alilifia kanisa lenye nguvu ambalo atakuja kulichukua kanisa liliko lilo sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nataka Mungu afufue sana hapa. Nataka Mungu aponye sana hapa. Nataka Mungu vipofu waone sana hapa. Viwete watembee sana hapa, ili watu waokoke wenyewe bila kusukumwa. Jana watu walikuja hapa wala hakuna mtumishi aliyesema nani anataka kuokoka weka mikono juu. Hakuna. Nani aliwatangazia habari ya kuokoka? Walikuja, kila anayesimama hapa sema nimekuja kuokoka. Nimekuja kuokoka. Nimekuja kuokoka. Nimekuja kuokoka. Tunataka watu watakaokimbia kuja kanisani kusema nimekuja kuokoka. Kwa nini? Sababu Biblia inasema wakati huo wataukimbilia mlima wa Bwana. Mlima wa Bwana ni kanisa. Kwa nini wanakuja? Ni kwa sababu wamesikia ishara na miujiza ikitendeka mahali. So hapa, na haya ndio maombi yangu ya siku zote, Mungu aendelee kufanya miujiza na ishara hapa ili watu waokoke. Paulo mtume asingeokoka kirahisi. Ni mpaka alipokutana na njiani akiwa Dameski, akapigwa chini, akawa bubu siku tatu, akuzungumza. Miujiza na ishara ikitokea, watu watamkimbilia tu Yesu. Farao kuachia wana wa Israeli kirahisi.
Kuna vipigo, kuna ishara zilitokea kule. Kuna mambo yalitokea kule makubwa kwenye kambi yake. Manzi yakatua, mavitu ya ajabu ajabu. Mungu akampiga mara bahari, yani nyumba yani hivyo ishara zikatokea kule. Usifikiri aliwaachilia kirahisi. Ili mtu aweze kumjua Mungu wako, ili Mungu amsaluti Mungu wako, zinatakiwa ishara na maajabu. Unajua walokole wanachukuliwa kawaida sana. Na hata wakati mwingine watu wanasema hawa watu ndio wamechanganyikiwa. Nisikilize, mwaka huu kwenye madhabahu hii tutawaonyesha hatujachanganyikiwa. Tutawaonyesha tuko sawa sawa, na tutaonyesha kwamba tuna Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Ni wakati wa kumfunua Mungu aliye hai vile alivyo. Ni wakati wa kumwambia. Unajua Yesu ni kama amefichwa fichwa, atajwi tajwi. Ndio maana ishara hazitokei, ndio maana wagonjwa hawaponi. Kanisani mtu anakaa na maugonjwa miaka nenda rudi. Kwa nini? Kwa sababu Yesu hatajwi mara kwa mara, wanatajwa watu. So Yesu hawezi akafanya kitu mahali ambapo utukufu haumrudii yeye. Kwa ni lazima, mimi nataka nikwambie tu, Yesu aliyekuwa akifufua kipindi kile, Yesu aliyekuwa anakutana na Petro anamwambia peleka nyavu pale vua samaki, Yesu aliyemponya yule kipofu aliyekuwa pale barabarani, huyo huyo Yesu ndio yuko hata saa hii. Ndio yuko hapa saa hii. Hajabadilika hata kidogo. Hajabadilika hata kidogo. Kama alifanya kipindi kile, hata sasa anafanya zaidi ya kipindi kile. Kwa sababu anasema utukufu wake unatoka utukufu kwenda utukufu mwingine. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo ni siku ya Jumatatu na tunamshukuru Mungu kwamba ametupa neema ya kuweza kuwepo. Leo ni siku ya kwanza ya mfungo na karibu sana kwenye siku 41 ambazo nimekuambia utakutana na Bwana. Haleluya. Siku ya leo tutakwenda kwenye eneo la shukrani kumshukuru Mungu, na leo tutaitumia kumshukuru Mungu. Lakini kuanzia kesho hii wiki yote nataka tu nikuhakikishie. Mwishoni mwa mwaka nilikuambia kwenye Ayubu 22:28 anasema utakusudia jambo nalo litatokea, nalo litakuwa. Kwa hiyo ni vyema ukajua kabisa kwamba mwaka huu kuna kitu unakusudia. Bwana asifiwe sana. Kila mtu ana kitu anakusudia. Kuna mahali anatakiwa kuwepo, kuna mahali anatakiwa kuwepo, kuna kitu anatakiwa kuwa nacho. So anaposema utakusudia jambo nalo litatokea, aliwezi kutokea tu kirahisi kama hujakusudia. Lakini kwenye Habakuki anasema hiyo njozi iandike. So sio uiandike uweke mfukoni, uiandike alafu uiombee. Njozi manake au mafunuo manake au maono maana yake ni vile ambavyo wewe unataka ni nini kitatokea mwaka huu. Ni kile unachokiona kwako pale ambapo unataka kuwa mwaka huu. Sio mtu mwingine atakusababisha wewe kuwepo, ni wewe mwenyewe utataka kuwepo hapo, na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Ndio maana anasema na mwanga utaziangazia njia zako kwenye Ayubu 22:28 kwamba utakusudia jambo nalo litatokea na mwanga utaziangazia njia zako. Kwa hiyo mwaka huu lazima uwe na kitu ambacho umekusudia. Pale ambapo unataka kuwa ndipo utakapokuwa. Mwanga utaziangazia njia zako, lakini mpaka uwe na listi ambayo utakuwa nayo. Mpaka uwe na listi. Unataka niwe na nini mwaka huu? Ninataka niwe wapi? Ninataka niwe nani? Ninataka nini kitokee kwenye maisha yangu? Wewe ndio unao huo uamuzi. Wewe ndio umekusudia. Ukikusudia jambo mwaka huu litatokea kwako. So kuanzia kesho au kuanzia sasa hivi, unachopaswa kufanya ni kuandika kila ambacho unataka mwaka huu kitokee kwako. Kila ambacho unataka mwaka huu Mungu akutendee. Na kuanzia kesho tutakuja na somo linaloitwa wataka nikutendee nini. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hakuna unachoweza kutendewa kama hujataka. Kwa hiyo ni lazima uwe na kitu ambacho unataka Mungu akutendee. Na hii tutaanza kuanzia kesho. Lakini leo nataka tuangalie kwanza Neno la ufunguzi kwenye kitabu cha Isaya 58 mstari wa 6, na hapo ndipo tutatembea nayo mstari huo ndani ya siku 41 hizi. Na kwenye kichwa chako na kwenye mawazo yako hakikisha kwamba kila aina ya kifungo, kila aina ya nira zinaondoka kwenye maisha yako. Kwa sababu mfungo si kazi ya mfungo, hatufungi tu. Mfungo kuna vitu unafanya. So hatuwezi kufunga tu alafu tusitokee kitu. Lazima mfungo una kitu unafanya. Na hilo neno lilitoka hapa kwenye madhabahu ya Bwana na kuhani wa zamu wa madhabahu hii jana aliyekuwepo hapa, mchungaji wetu kiongozi, na alisoma hilo neno ambalo akasema ndio mwongozo, ndio mstari wetu wa siku 41. Bwana asifiwe sana. Ndani ya siku hizi 41 tutaendelea kuombea unabii pia ambao umetoka kwenye madhabahu hii jana. So kila kitu ambacho kimepangwa hapa mwaka huu ndani ya hizi siku 41, kila kitu kitatekelezeka kwa kupitia maombi yako. Bwana asifiwe sana. Soma Isaya 58:6.
Isaya 58:6, neno la Mungu linasema,
Soma.
Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu,
Kufungua vifungo vya uovu, hiyo ndio maana ya saumu au saumu, kazi ya saumu, kazi ya mfungo, kazi ya mfungo ni hiyo ya kwanza.
kufungua vifungo vya uovu,
Kufungua vifungo vya uovu, hiyo ni kazi ya kwanza ya mfungo.
kuzilegeza kamba za nira,
Hiyo ni kazi ya pili.
kuacha huru walioonewa,
Kuacha huru walioonewa, hiyo ni kazi ya pili, ya tatu ya mfungo.
na kwamba mvunje kila nira.
Na kwamba tuvunje kila nira, hiyo ndio saumu. Kwa hiyo ndio mfungo ambao Mungu anasema saumu aliyoichagua ni hii, yaani mfungo wenye maana kwa Mungu. Sio kwamba mifungo nyingine haina maana, lakini kipaumbele cha Mungu kwenye kufunga, kipaumbele cha Mungu ni kufungua waliofungwa. Hicho ndicho kipaumbele cha Mungu. Hicho ndicho kipaumbele cha Mungu. Hiyo ndio kazi ya mfungo. Kwa hiyo unapofunga, hakikisha kwamba kila kifungo ambacho kimekufunga kinakuachia ndani ya siku 41 kuanzia sasa hivi.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na kulegeza kila aina ya nira. Sasa anasema kuzilegeza nira.
Yes.
Soma.
Kuzilegeza kamba za nira,
Kamba za nira,
kuacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira.
Kuacha huru walioonewa, na kwamba vunje kila nira. Tunalegeza kamba zilizofunga maisha yetu, kamba za nira. Kwenye shingo ya mtu kuna kamba za nira, lakini hatuzilegezi tu. Baadaye pale mwisho anasema na tuvunje kila nira.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mwezi huu ndani ya mfungo huu kila nira zitavunjwa. Nira za magonjwa zitavunjwa. Nira za umaskini zitavunjwa. Nira za laana zitavunjwa. Nira za mateso zitavunjwa. Nira za aina yoyote ndani ya mfungo huu wa 41, ndani ya mfungo huu wa siku 41, kila nira zitavunjwa. Sema kila nira ni lazima ivunjwe, ni lazima iniachie. Na hicho ndicho kipaumbele cha Mungu unapokuwa kwenye mfungo, sio mengine. Hayo ndio kipaumbele. Na ili ujue hayo ndio kipaumbele cha Mungu, soma Luka 4:18. Kipaumbele cha Mungu siku zote ni watu walioonewa, watu waliofungwa. Ndio Mungu ana shida nao, ili na wao wawe huru. Soma.
Luka 4:18. Roho wa Bwana yu juu yangu,
Roho wa Bwana yu juu yangu. Huyo ni Yesu anasema.
kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
Mungu amemtuma Yesu kuwatangazia wafungwa. Wafungwa wa namna gani?
Waliofungwa na yule adui, walioteswa na yule adui. Nimejifunza vitu vingi sana kwamba wale walio huru hawataki waliofungwa wafunguliwe. Wale walio huru hawataki wafungwa wafunguliwe. Lakini Yesu alikuja kwa ajili ya wale waliofungwa waweze kufunguliwa.
Yes.
Na ninaposema walio huru maana yake nini? Wale ambao wanaona wao ni afadhali, wanaona wengine waliofungwa wakifunguliwa ni kupoteza muda. Lakini sio kupoteza muda. Ni sikiliza nikwambie, kufunguliwa ni heshima, ni faida. Kwa sababu ndio kusudi la Mungu, ndilo lililosababisha Mungu akamtuma Yesu. Anasema amenipaka mafuta, soma.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Roho Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta. Hayo mafuta Yesu aliyopewa ni ya kuhakikisha maskini wanazipata habari njema.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
Amemtumwa, yani alipakwa mafuta kwanza, alafu akatumwa yale mafuta yaende kufungua waliofungwa
na vipofu kupata kuona tena.
na vipofu wa kimwili na rohoni. Sasa watu wakisoma hilo andiko wanadhani ni vipofu wa rohoni. Biblia inazungumza, Biblia haijawahi kutembea na kitu kimoja. Mungu hajawahi kutembea na kitu kimoja. Yaani akae rohoni tu alafu mambo ya mwili asijihusishe nayo. Hapana. Hapana. Anaposema kuwafungua vipofu ana maana gani? Kwenye ulimwengu wa roho kuna vipofu.
Yes.
Lakini kwenye ulimwengu wa mwili pia kuna vipofu. Na wote hao wanatakiwa kufunguliwa macho yao.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anataka hayo. Na ndio sababu sana sana Yesu kutumwa.
Na kuwaacha huru waliosetwa.
Na kuwaacha huru waliosetwa. Na waliosetwa na nani?
Shetani.
Kwa hilo ni kusudi namba moja la Mungu, la Yesu kuja. Kwa hiyo hakuna namna unaweza kujikwepa. Hakuna namna unaweza kukwepa hilo jukumu. Kwa sababu Biblia inasemaje? Mkiwafundisha yale yote niliyowafundisha, yale niliyoyafanya na ninyi yafanyeni. Kwa tulipewa mamlaka yote. Kwa hiyo kama Yesu alipakwa mafuta kwa ajili ya maskini, kwa ajili ya vipofu, kwa ajili ya wafungwa, kwa ajili ya waliosetwa na shetani, hata sisi tumepakwa hayo.